Kwa majina yangu naitwa Engineer Joseph Ismail, ni meneja wa TBS kanda ya Kaskazini, ambapo tunasimamia mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Kwa hiyo hili Manyara ni eneo letu la kazi. Tupo hapa kwenye maonyesho ya TCAA yaliyoandaliwa na watu wa TCAA hapa Manyara kwa lengo la kikubwa, sisi TBS tunatoa elimu, lakini tunatoa elimu sambamba na kauli mbiu ya maonyesho ambayo inasema Manyara kwa ustawi wa biashara na uwekezaji. Sasa TBS tunaingiaje kwenye uwekezaji? TBS tunahudumia wazalishaji wa bidhaa tofauti mbalimbali, lakini kama unavyokumbuka alivyokuwa anafungua Mheshimiwa Naibu Waziri Kigahe anapozungumzia kwamba urasimishaji wa biashara. TBS lazima tuna mchango mkubwa sana kwenye kurasimisha biashara. Wafanyabiashara wako wengi wanafanya biashara pasipokuwa na urasimishaji. Kwa hiyo faida za kurasimisha biashara, kwanza TBS baada ya kupata nembo ya ubora utaweza kuuza bidhaa zako nje ya Afrika Mashariki. Kama unavyofahamu Manyara ni mkoa wa kimkakati. Kuna mahoteli mengi. Mahoteli mengi hayawezi kununua bidhaa ambazo hazina TBS. Kwa hiyo ili uweze kuuza kule lazima uthibitishe biashara. Lakini pia kuna hii sera ya local content. Local content kwamba wenye mahoteli watakuja kununua bidhaa Manyara badala ya kwenda kununua Arusha atanunua Manyara. Sasa hawezi kununua bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora wake na TBS. Kwa sambamba na kuwepo hapa tunawahimiza au kuwahamasisha wafanyabiashara wote walioko katika maonyesho haya waje kwenye banda letu la TBS ili waweze kupata elimu kwa namna gani ambavyo wafanye ili biashara zao ziweze kurasimishwa, lakini mwisho wa siku waweze kuthibitishwa ubora na TBS. Naibu Waziri wa Viwanda alivyokuwa anaongea kwa nguvu kabisa kuona kwamba taasisi rekebu zisiwe maaskari. Sisi TBS sio askari hata kidogo. Ni taasisi rekebu, taasisi rafiki na taasisi ambayo iko karibu sana na wajasiriamali. Serikali inatenga kila mwaka zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kuhudumia wajasiriamali. Kwa hiyo serikali kupitia TBS inatoa huduma hizo za kuwathibitisha ubora bidhaa za wajasiriamali pasipo kulipia gharama zozote. Kama unavyofahamu, kuthibitisha kuna gharama, unatakiwa sampuli zichukuliwe, zipimwe, hivyo vyote ni gharama. Lakini TBS kupitia serikali pendwa ya inayoongozwa na Mama Samia inatoa huduma hizo bure. Kwa hiyo mimi nitoe wito na nitoe hamasa kwa wajasiriamali waje TBS ili waweze kupata nembo ya ubora iwasaidie kuuza bidhaa zao katika masoko mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini kwenye masupermarket huwezi kuchukuliwa bila kuwa na TBS. Kwa hiyo wito huo waje hapa TBS ili tuweze kuwathibitisha bidhaa zao, lakini waweze kurasimisha biashara zao ziwasaidie mikopo kwenye mabenki, sababu bila kuwa na hivyo vitu benki hawezi kukopesha fedha.